Je, wajua? Tangu jadi, dhahabu imekuwa ishara ya utajiri. Ina thamani kuu, ila ni ya tatu katika madini yenye thamani zaidi ulimwenguni. Ndiyo madini yenye rangi ya manjano pekee, rangi ya dhahabu. Mengine hupata rangi hii baada ya kulika na kutu au kuchanganyika na madini mengine. Si rahisi kulika kwa kutu wala tindikali. Dhahabu imekuwa ikitumiwa katika sindano za kutibu maradhi ya yabisi kavu na kifua kikuu. Dhahabu asili si sumu na huongezwa katika baadhi ya vileo. Inasemekana kuwa mwili wa mwanadamu una chembechembe za dhahabu. Mtu aliye na uzani wa kilo 70 ana takriban miligramu 0.2 za dhahabu mwilini. Msamiati wa siku. Karati. Karati ni kipimo cha kupimia usafi wa dhahabu au uzito wa vito vya thamani. Matumizi. Dhahabu safi huwa na karati 24. Mfano katika sentensi: Mwana mfalme alimpa mchumba wake pete ya karati 12 za yakuti na almasi 14. Methali ya siku. Maneno fedha, majibu dhahabu, au kusema fedha, kujibu dhahabu. Maana ya methali: vitendo ni muhimu kuliko kusema tu. Msemo wa siku. Utamaliza limau, shaba haiwi dhahabu. Msemo huu una maana kwamba kuna mambo ambayo hayawezekani licha ya juhudi nyingi. Hebu tuangalie sarufi. Leo tumeshughulikia madini ya dhahabu. Nomino madini imo katika ngeli ya yaya. Nomino nyingine katika ngeli hii ni kama maji, mafuta, marashi, mazungumzo, maudhui, maadili, maarifa, matata, mamlaka, makataa na kadhalika. Sifa za nomino hizi ni kama zifuatazo. Hutokea katika wingi tu. Huwezi kusema maziwa moja, labda useme glasi moja ya maziwa. Ni kosa kusema udhui na adili kama umoja wa maudhui na maadili mtawalia. Nomino hizi huanza kwa ma, lakini si kwamba nomino ambazo zinaanza kwa ma na hazina umoja huwa katika ngeli hii. Kwa mfano, nomino majeruhi na manusura, licha ya kuanzia kwa ma, na kutokuwa na hali ya umoja na wingi hazimo katika ngeli hii. Baadhi ya nomino zinarejelea vitu ambavyo vinaonekana, kuguswa na kuonjwa. Lakini pia kuna nomino za dhahania kama majuto, maafa, maafikiano na kadhalika. Baadhi ya nomino zinaweza kuwa katika ngeli nyingine. Mathalani makala na mali huwa katika ngeli ya izi. Tanbihi: wataalam wenye kuainisha ngeli kwa kigezo cha kimofolojia, muundo wa maneno au viambishi awali vya nomino hawakukubaliana katika kuainisha nomino hizi. Baadhi yao waliziweka katika ngeli ya lia wingi na wengine wakawa na ngeli ya u ma yenye nomino kama ugonjwa au magonjwa, ambapo waliziweka katika wingi kwa msingi kwamba zinaanza kwa ma. Kwa kweli hiyo ma si kiambishi, maana huwezi kuitenga na ukabaki na mzizi wa neno lenye maana. Ndio maana uainishaji wa ngeli kwa kuzingatia viambishi vya upatanisho wa kisarufi au viambishi awali vitenzi unakuwa nafuu. Asanteni.